Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Taarifa zinazogonga vichwa vya habari mchana wa leo ni kuwa kulingana na ripoti za kuaminika tulizo nazo kutoka Chuo Kikuu cha Meru, wanafunzi hao wameweza kuingia barabarani kwa maandamano dhidi ya jambo hili waliloweza kutendewa. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Meru kwa sasa wanaandamana nje ya kampasi kuu ya chuo kikuu kulingana na ripoti ambazo zimeweza kugonga vyombo vya habari kutoka eneo la tukio katika kaunti hiyo ya Meru. Wanafunzi kwa sasa wamefunga barabara yenye shughuli nyingi ya Meru hadi Maua Highway kulingana na ripoti ambazo zimeweza kusambazwa mitandaoni kutoka eneo la tukio hilo lililoweza kutendeka asubuhi ya leo. Maafisa wa polisi kuzuia ghasia wameitwa kwenye eneo la kujaribu kutuliza hali hiyo ya wasiwasi na kushughulikia hali hiyo kwa haraka. Mvutano huo ungali mkubwa huku wanafunzi hao wakiwashirikisha maafisa hao katika mchezo wa paka na panya ambapo wanaripotiwa kuwarushia mawe maafisa wa usalama. Wanafunzi hao wanaandamana kupinga likizo ya mwisho ambayo amepewa naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Meru anayejulikana kama Profesa Romanus Odhiambo. Kulingana na ripoti tulizo nazo kutoka kwa wanafunzi wa chuo kikuu hicho cha Meru, likizo ya mwisho ambayo alipewa Profesa Romanus Odhiambo wanataka iweze kufutwa kwa mara moja. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti hii ya maandamano kutoka Chuo Kikuu cha Meru? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.